Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo baada ya tume ya kuajiri walimu TSC na chama cha kuwatetea walimu Kuppet kusitisha mgomo wao kupitia makubaliano baina yao, mpasuko unazidi kushuhudiwa ndani ya tume hiyo kuhusu kusitishwa kwa mgomo huo. Baadhi ya viongozi wa Kuppet wameanza kumshutumu katibu mkuu wa tume hiyo au muungano huo Akello Misori kwa madai ya usaliti. Hayo yakijiri, wanafunzi wameanza kufungua shule kwa muhula wa tatu. Shule ya wavulana ya Bokoli kaunti ya Bungoma imeanza mikakati kwa ajili ya masomo. Kulingana na mwalimu mkuu, ratiba ya elimu itasalia kama ilivyopangwa. Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
Sintofahamu inazidi kuikumba tume ya walimu wa shule za sekondari Kuppet kuhusu agizo la mwenyekiti wake wa kitaifa Akello Misori kutangaza hapo Jumatatu kwamba walimu wote wasitishe mgomo uliokuwa ukiendelea na warejee shuleni. Hata hivyo, baadhi ya wanachama wa Kuppet wanamlaumu mwenyekiti wao kwa madai ya usaliti, wa hivi punde wakiwa ni wanachama kutoka katika kaunti ya Busia wanaoshinikiza kuwepo na mkutano wa pamoja ili kutatua zogo hilo.
Appointment, our Secretary General and other NEB members called the strike without the demands having been fulfilled. Teachers are so much demoralized. How can you give teachers a 1 hour's notice to resume duty?
Licha ya hayo, safari ya wanafunzi kufungua shule kwa muhula wa tatu imeanza rasmi. Shule ya wavulana ya Bokoli kutoka eneo bunge la Kimilili kwenye kaunti ya Bungoma imekumbatia agizo la kiongozi wa kitaifa wa tume hiyo ya Kuppet Akello Misori ya kufungua shule tayari kuanza masomo ya muhula wa tatu.
Himizo langu leo muhimu ni kwa wazazi wetu kwamba haswa wazazi ambao wako na vijana katika kidato cha nne, kumbuka kwamba schedule ya mtihani haitalegeza. Mtihani utaendelea vile ambavyo ulikuwa umeratibiwa hapo mwanzo. Kwa hivyo ni muhimu kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wanarejea shule mara moja ili tuendelee na ratiba zetu. Tunafahamu kwamba mgomo umesitishwa na ni kwetu sasa kuhakikisha ya kwamba shughuli zetu zinaendelea za kawaida.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa upande mwingine amewataka wanafunzi kutia bidii pamoja na kushirikiana na walimu, ambapo anasema wana muda mchache kujitayarisha kwa mitihani ya kitaifa inayotazamiwa kuanza Novemba mwaka huu. Aidha, anadai hatua hiyo itawezesha shule hiyo kuandikisha matokeo bora katika mtihani ya kitaifa.
Wanafunzi, ni vizuri sasa kujua kwamba inatakana tufanye ziada zaidi, tufanye bidii kujaribu kuokoa ule muda ambao umepita. Itabidi kwamba tunatumia muda wa ziada ili tukaweze kuhakikisha kwamba ile syllabus imekuwa covered in good time, kwa sababu ile juma moja ambalo tumepoteza ni lazima tuweke hayo masaa katika haya majuma ambayo yako mbele katikati. Kwa hivyo ni kujua ya kwamba ni bidii, kwa sababu tusipofanya bidii itabidi watu wengine wachukue nafasi zetu katika maisha, na hatuwezi kubali hiyo. Lazima tufanye bidii tupate matokeo ambayo tunastahili kupata.
Wazazi pia wametakiwa kuyapa masomo ya wanao kipaumbele kwa kuwaruhusu kurudi shuleni kwa muda unaofaa ili kuwapa walimu wakati mwafaka wa kupanga masomo ya muhula huu.
Wazazi wengine, huu muhula ni mfupi sana kwa zote, hatuna half term na ni majuma kama 8 peke yake. Kwa hivyo ni muhimu kuhakikisha kwamba watoto wamerejea shule mapema ili miradi yetu ambayo imewekwa na walimu iendelee kwa wema.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.